Pengine kuna ambao wanalaumu hii bure bure, ni kama kuna namna hivi inawakata baadhi ya mashabiki ambao wanakuja na tiketi zao na wanaishia getini.
Ukishakata tiketi inabidi uwahi uwanjani. Huo ndio utaratibu. Kwa sababu mageti toka saa 4 asubuhi. Wewe ulikuwa wapi?
Tiketi yako, kwa maana nafasi yako ipo uwanjani.
Nafasi iko wapi? Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga Afrika au mashabiki wa mpira wa Tanzania jamani. Tujitahidini jamani. Hii iwe fundisho kwa watu ambao wachelewaji. Unapokuambia bwana geti nafunguliwa saa 4, wewe saa 4 asubuhi njoo uwanjani uangalie burudani. Sasa haya mengine ya kuchelewa, kuwahi, haya mengine mimi niwaambie tu jamani, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Tanzania, mpo salama mpaka sasa hivi. Waliotegemea leo mtafungwa goli mbili, hawajaziona goli mbili wala goli moja. Wanaumia, yani wana kisonoko.
Unafikiri kulikuwa kuna ulazima wa hii mechi kwenye mzunguko kuwekwa bure?
Viongozi wanajua wana plani zao. Yaani unapokuwa na viongozi unawaratibu. Mimi na wapongozi wangu wameona kwamba bwana huu mzunguko unahitaji watu wahamasike huko aliko, watoke huko aliko waje kushangilia Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi viongozi bado naungana nao na ninawapongeza.
Kwa hiyo bila kuweka bure watu hawawezi kuhamasika kwamba mtu atoe pesa yake aingie uwanjani.
Mashabiki wa Yanga Afrika ni watu wa mpira popote pale walipo. Lakini viongozi wameona sasa hivi huu ni kipindi cha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo wameona kwamba hii ni kama sadaka viongozi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi niseme tu wamefanya sadaka, wamefanya kwa ajili yetu na mimi nawapongeza sana.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kufuzu sasa nusu finali inakuwa ngumu kidogo. Wewe kama shabiki wa Yanga unasemaje?
Ni mimi kama shabiki wa Yanga niseme anaosema hivyo kufuzu nusu finali itakuwa ni tatizo, niwaambie tu bingwa wa mashindano haya anatoka na mchezo huu. Na yani mchezo huu anaocheza hawa Yanga na Mamelodi, yani ndio bingwa wa mashindano haya anatoka hapa.
Mchezo huu wa leo kipi kinakufanya useme hivyo?
Naona ndio mchezo bora. Mchezo bora, mchezo wa kiume. Acha wale mtu anakuja Tanzania hapa anakufunga, anakuzalisha.
Unamwongeleaje golikipa wa Mamelodi ambaye kwa kiasi kikubwa ndio amefanya mkose magoli?
Amecheza katika uwezo wake, lakini nimwambie tu hatujatimia.
Hamjatimia.
Hatujatimia. Hatujapiga mashuti bado. Kwa hiyo kuna zile pasi za mwisho na mashuti. Kwa hiyo niwaambie hii ni dakika 9 za mwanzo tumezimaliza tukiwa hapa. Tuna kauli mbiu yetu kule kama kwetu. Kwa hiyo tunaenda kuujaza uwanja wao. Kwa hiyo niwaambie tu tunakuja.
Kila la heri.
Asante sana.
Naam, bwana, hao ndio baadhi.
Wanaambia.